Kuna clip nimeiona mtandaoni. Sasa sijui waliikata nusu au ilikuwa ndio ubiri lako hilo. Ukasema binti mchungaji akikufuata akikuchapa saundi hautakiwi umkatalie.
Mfata
Ni makosa kumkatalia mtumishi wa baba.
uko anakuja huko.
Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking. Are you joking what I'm saying? Yaani mkatae kabisa, umwambie mimi sikupendi, mimi sikutaki. I'm telling you, you can't win that match. Kwa nini? Kwa sababu mkubwa hakataliwi. Nilikuwa namwambia binti mmoja, mchungaji hawezi akakutongoza ukamkataa. Mchungaji hakataliwi. Ni laana. Hamjanielewa? Yaani mchungaji akutongoza ukatae ni laana. Unaweza usiolewe maisha yako yote. I'm telling you, I'm not joking.
Haya.
Haya.
Haya, wewe ulikuwa unasema nimesema ukimkataa mchungaji si umezingua.
Ni laana.
Au umekosea.
Ni laana.
Inatakiwa neno liweke kwenye uzito wake, ni laana.
Kumbe issue ni kwamba sisi tu.
Kumbe unasisitizia zaidi. Kumbe sisi tuli idairuti.
Mlidilute, mlipunguza makali yake.
Yeah. Yeah.
Sasa teknolojia yetu Mungu atusaidia sana. Kwanza tuje hapo kwenye hiyo concept. Unawezaje kumwambia mchungaji sitaki na sikupendi?
Kama simkubali sinamkataa tu. Kwa nini lazima?
Shikilia hilo neno sikupendi na sikutaki. Hilo neno watu wengi hawakulizingatia.
Ni uhuru lakini. I have free to choose if I love you, if I don't.
Of course, unaweza kusema ni uhuru kwa kuongea na mimi hapa.
Yeah.
Lakini sio uhuru over your authority. You can never control the authority that gives you an opportunity. Huwezi kucontrol mamlaka inayokupa fursa. Mamlaka inayokupa fursa inapo contradict your decision, your freedom, haikataliwi kwa maneno ya sitaki na sikupendi, inakataliwa by the words of the wisdom.
How? Yani kwa kutumia hekima.
Hekima. Kilicho kinazungumziwa hapo ni hekima ya kumkataa. Leo hii fikiri, naomba tutoe mifano general. Mkuu wa mkoa akamseduce sekretari wake. Alafu yule sekretari wake akasema mimi sikutaki. Hiyo clip kiendelea hapo, nasema mchungaji ni kitu gani? Akasema kwani wewe mkuu wa mkoa wewe ni kitu gani? Utanifanya nini? Nimekukataa, sikutaki, sikupendi, naona cha kunifanya. Swali, je, ni kweli mkuu wa mkoa hana cha kumfanya sekretari wake?
Anacho.
Anacho.
Anacho. Kwa tunasema mamlaka haikataliwi. Mamlaka inajibiwa kwa hekima. Mahali popote pale binti anapokuwa yuko approached na mamlaka ya juu, lazima awe na hekima ya kuijibu ile mamlaka. Mamlaka haijibiwi kama mtu wa kawaida. Mamlaka ni roho na mamlaka ni utawala. Neno subiri ni neno la watu wenye hekima. Kwa hiyo concept kubwa iliyokuwa inazungumzwa hiyo watu hawawezi kuifuatilia kwa sababu watu wanapenda kuchafua au kuona mtu anachafuka.
Exactly.
Lakini si tulichokuwa tunazungumza ni hekima. How do you respond to the power? How do you respond to the people above you? How do you respond to the people that have an authority even to kill you?